Kwa majina naitwa Mhandisi Danstan Kishaka, ni meneja wa TARURA wa wilaya ya Nyamagana, lakini hapa namwakilisha meneja wa TARURA mkoa wa Mwanza. Leo hii tumepokea ugeni wa meneja wa TARURA mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mameneja wa wilaya wote kutoka Kilimanjaro na wataalamu wengine kwa ujumla kwa ajili ya kuja kuangalia kazi tunazozifanya kwa kutumia teknolojia ya ujenzi wa barabara za mawe. Na kwa mkoa wa Mwanza mpaka sasa takriban tuna kilomita 18 za barabara za mawe katika wilaya za Ilemela na Nyamagana. Hivyo imekuwa ni fursa nzuri kushirikiana na wataalamu wenzetu na wamejifunza vya kutosha. Hata hapa tulipo wameweza kuona sehemu ambayo tunafanya uzalishaji wa mawe yenyewe na jinsi yanavyochongwa. Na sisi kama mkoa wa Mwanza, kwa sababu pia ni sera ya serikali kwamba tuweze kutumia malighafi za ujenzi kwa zile ambazo ziko katika maeneo yetu ili tupunguze gharama za kujenga barabara. Kama mlivyosikia kule tunasema tuna uwezo wa kutengeneza kilomita 1 ya barabara za mawe kwa shilingi milioni 360, ambayo kama tungekuwa tunajenga kwa kiwango cha lami labda double surface dressing tunaenda mpaka milioni 600, 650, na kama tungesema asphalt tunaenda mpaka bilioni 1 kwa hiyo kilomita 1. Kwa hiyo na sisi mpango wetu ni kwamba kila mwaka lazima tutaendelea kutengeneza barabara hizi kwa kiwango cha mawe.
Kwa majina naitwa Mhandisi Nicholas Francis, ni meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoa wa Kilimanjaro. Kama mnavyofahamu, TARURA kazi yetu kubwa au jukumu letu kubwa ni usimamizi wa hizi barabara za vijijini ambayo kwa wastani zinahudumia karibu 70% za Watanzania wote. Na tukirejea maagizo ya viongozi wetu wa serikali ikiwemo Rais mwenyewe ni kwamba tujitahidi kutumia malighafi zinazopatikana kwenye maeneo tunapojenga barabara zetu. Na kama unavyojua, barabara za mawe zina ufanisi mkubwa sana kwenye maeneo ya milimani. Milimani ni maeneo ambayo upandaji kwa kutumia gravel au kwa ajili ya maji ya mvua, barabara zile huwa zinaathirika sana. Kwa hiyo hii teknolojia ya barabara za mawe inaonyesha ufanisi mkubwa sana kwenye barabara hasa za milimani. Kwa hiyo ndio tunaamua kuja huku kwa sababu sehemu kubwa ya mkoa wa Kilimanjaro karibu 60% na kuendelea ni milima. Kwa hiyo tumekuja huku kujifunza hii teknolojia. Nadhani kuanzia mwaka huu wa fedha tutaanza na sisi kutekeleza ujenzi wa barabara za mawe. Tumeona miamba, tumekuja kushuhudia wenyewe, na miamba hii tuna uhakika na tunaifahamu ipo na Kilimanjaro maeneo mengi kama Same, Mwanga sana, pamoja na maeneo mengine kama Rombo. Ukiachia sana sana wilaya ya Hai sio mengi sana, na wilaya ya Siha nako yapo mawe ya kutosha. Kwa hiyo tunaamini kabisa teknolojia hii itakuwa ni mkombozi kwa barabara zetu za milimani.
Kizuri zaidi nilichokiona hapa ni kwamba sisi TARURA tunafungua njia kupita pale pasipopitika. Kwa maana hiyo watu wamepata ile accessibility ya kupita. Iko cha kwanza. Cha pili ni ajira kwa wazawa, kwa sababu utengenezaji wa barabara kwa kutumia mawe, ajira zinaanza kwa watu wa chini kabisa, wale unskilled people ambao ni wananchi wa kawaida kabisa. Mimi kama msosiolojia ninahamasisha makundi maalum katika matengenezo, kushiriki kwenye matengenezo ya barabara. Kwa maana hiyo hapa nimeona watu wengi, makundi mengi yatapata Ajira.
Mimi kwa jina naitwa Architect Chagu Nghoma, ni katibu tawala msaidizi section ya miundombinu mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ile hali ya miinuko ile ndio inayotufanya tutengeneze barabara za mawe, kwa sababu ukisema tuziache zile barabara ziwe za changarawe au udongo, ni kwamba zile baada ya mvua kunyesha zote zinakuwa zimeoshwa na mwisho wa siku tunakosa njia. Kwa hiyo tunakosa kabisa njia. Kwa hiyo huduma kwa wananchi tunakuwa hatujapeleka. Sasa tukasema ukitengeneza barabara kwa njia ya lami, kwa kutumia lami, ni kwamba ile ni gharama kubwa sana, kiasi kwamba hatutaweza kutosheleza mahitaji ya kupeleka huduma kwa wananchi. Kwa hiyo ndio maana tukaja na wazo ambalo of course tunajivunia kwa sababu watangulizi wetu, mfano Mhandisi Nyambere aliweza kubuni namna ya kujenga barabara za mawe ili kusaidia wananchi walioko huko kwenye miinuko. Ndio maana na sisi tumechukua sasa ile tukawa tunaiendeleza kile mwenzetu na kiongozi wetu na alivyokuwa amefikiria na kubuni namna ya kufanya kwa mji mzima wa Mwanza. Kwa hiyo tunakuwa tumepunguza tatizo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tukijenga ile barabara ya mawe, ina maana hatutawaza tena kufikiria kutengeneza ile barabara tena. Kwa hiyo inabaki matengenezo madogo madogo ambayo yanajitokeza ni ya kawaida. Kwa hiyo kwa ujumla tunakuwa tunapeleka huduma kwa wananchi ambao wanaishi milimani. Tukumbuke kuwa wananchi wako sehemu nyingi na jiografia ya Mwanza ni sehemu ya vilima, lakini lazima tupeleke shule, lazima kuwepo na shule, lazima tuwepo na zahanati na lazima kuwepo na huduma zingine kama masoko. Kwa hiyo bila kuwa na barabara ambazo zinafikika na zinaweza kuwafikisha katika mazingira hayo, ni kwamba tutakuwa hatujawatendea haki wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tukafikiria tuone namna gani ya kusaidia wananchi kufika katika mazingira yale ili waweze kupata huduma sawa na wengine ambao wanatakiwa kupata huduma. Kwa hiyo barabara ni huduma ya msingi kiuchumi. Lakini si hicho tu, ni kwamba pamoja na kwamba tunapeleka barabara mpaka mashuleni, kwenye zile shule na huduma zingine za kijamii, lakini wananchi pia wananufaika kwa sababu tunapotengeneza barabara za mawe, unaona wananchi kabisa wanajikusanyia pesa kwa kupiga mawe, lakini pia wanapata pesa kwa kutengeneza, kwa kupiga kokoto. Kwa hiyo wananchi wanapata pesa na wanaboresha maisha yao kwa kupata hizo pesa ambazo huenda labda tungetumia, labda tungejenga kwa njia ya lami, tungeleta mitambo kwa ajili ya kusaga.
Nakaa nyuma nyuma kule tumepita pamoja.
Kwa majina naitwa Paulo George Malima, ni msimamizi wa kampuni ya Rasu upande wa ujenzi wa barabara za mawe. Hizi barabara tulizotengeneza katika jiji la Mwanza hii ni takriban barabara 18. Na hizi barabara zote ambazo tumezitengeneza, ni mimi ndio msimamizi wa hii kazi yote. Na hii kazi tunajaribu kuchukua vijana ambao wako mitaani na ambao wamemaliza kidato cha 4, wengine kidato cha darasa la 7, tunawafundisha hii kazi ya uchongaji wa jiwe na ujenzi wa barabara ya jiwe. Wastani tumekuta tumeshasaidia vijana wengi ambao wako mitaani wamejikuta wanapata ajira, na ndio maana tulikuwa tumeomba serikali yetu iweze kuongeza nguvu ya barabara za mawe kusudi vijana waweze kupata kazi zaidi.